Mi Kajala mi katika watu ambao labda amedate nao Harmonize, naweza nikasema Kajala ndio ashawahi kunisaidia kwa sababu kuna siku nilimpigia simu bro, nikamwambia da bro, siko sawa, uko sehemu gani? Kwa sababu muda wote yeye waga anatembea na vitita vya watu. Hamna mimi amechikichia kwamba mimi mpaka upige simu ndo utapata haki yako.
Vitita vya watu kwa maana gani? Ndio utapata hela.
Umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo nikampigia simu, mzee wapi?
Anatembea na mpunga.
Akaniambia niko, sijui ilikuwa ni Tips, sijui ilikuwa ni wapi. Tunaelekea sehemu fulani, basi tokea. Nikajivuta na kikao changu nikafika. Kabeba na mzee ndo nimefika. Basi mimi sasa nilipofika wao ndo wanatoka tena, kuna sehemu wanaelekea. Nikamwambia bana nisogee hapo basi mzee wangu. Akanambia tutakutana hapo mbele. Nikamwambia nisogee hapo, mimi siwezi kuongea mbele ya mwanamke kwamba mimi sina hela. Sasa naongeaje mbele?
Ah, inabidi atoke pembeni.
Ndio.
Mimi nataka nisogee hapo unaposogea, ila
Ndio.
Tuongee mtu mbili.
sasa Shem Kajala akageuka akaniona mimi hali yangu ilivyo. Kwa akaenda kwenye pale kwenye kile kile kitita cha msela, akachota 20 akanipitishia dirishani.
Akajua wanataka
Da, shukrani sana Shem Kajala, mimi nashukuru Mungu.
20 20,000 au milioni 60.
20,000.
Ni 20,000. Ni 20,000. Nikaweka mimi nashukuru kwa sababu si ndo maisha, maisha ni bro, mjanja ni kuvuka, ujanja ni kuvuka leo kuiona kesho.
Ndio, ndio.
Right? Lakini pia inategemea kesho unaionaje ukiwa nani. Right? So.
Kwa hivyo kula buku 20 ukachia.